Kwa hiyo kama kuna mtu anawachelewesha, haijalishi heshima yake, muwekeni pembeni. Nimesema wazi, mimi ni kijana, mimi sio mzee.
Hapo ndio.
Tunataka mtu ambaye atatufanya tushinde mtaa, tutasimama naye, haijalishi ni mtu aina gani.
Safi kabisa.
Hapa hatuna muda wa kusubiriana na mtu. Tunataka kiongozi mwenye nia njema, kiongozi ambaye akiona kuna tatizo atatafuta suluhu, sio kugawanya watu. Alipaswa hatafute watu aje awaunganishe nyie, sio kuwagawanya. Hatutaki kuwa na mtu ambaye hapendi maendeleo ya chama. Haijalishi ana heshima kiasi gani, heshima ndani ya Chadema ni kukipenda Chadema peke yake, hakuna heshima nyingine. Hiyo naweka very clear. Kwenye chama hiki kumekuwa kuna mtindo wa watu kuto kuheshimiana. Watu wanatukanana kwenye magrupu ya WhatsApp, watu wanatweza utu wa wenzao. Ndani ya Chadema tunaishi kwa sababu ya upendo. Kama mtu huwezi kukaa Chadema, usiwavuruge wanachadema walio ndani ya Chadema. Mtu anaweza akaondoka akatuacha Chadema ndani ya chama. Watu tunaishi usiku na mchana, kila wakati tunapanda magari, tunatembea nchi nzima, tukipata ajali tutakufa. Watu wana familia zao, watu wana kazi zao, wameiacha kwa sababu ya kuiongoza Chadema. Wanatokea watu wachache wanaanza kuumiza watu waliopo ndani ya Chadema. Nani anapenda watu waondoke ndani ya Chadema? Tukiondoka wote anabaki nani? Kila mtu kwenye chama hiki ana thamani kwa sababu wote wanajitolea, hakuna aliyelazimishwa kuwa Chadema. Kwa hiyo kila mtu anapaswa asome katiba ya Chadema, asimame katika misingi ya Chadema. Sasa hivi hatuna time na uongozi wa mtu, tunachowaza kwenda kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama kuna mtu yuko ndani wa chama hiki anawaza madaraka peke yake, huyo hawezi kutufaa. Tunatamani kwenda kuchukua nchi na mitaa, uongozi. Mtu anakaa anawaza madaraka wakati wote, madaraka atakupeleka wapi?
Kweli kabisa.
Madaraka, heshima ya mtu ni kazi, kuhakikisha tumeshinda serikali. Hiyo ndio kazi ya msingi.
Amina.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji, mtu anawaza madaraka, huyo hawezi kutufaa. Na ikiwezekana mtu huyo tutamweka pembeni.
Kabisa.
Kiongozi wa kweli atatuunganisha sisi, tunaishi kwa upendo. CCM wakituona wanaona Chadema ni sehemu ya kukimbilia. Hatuhitaji kiongozi anayetugawanya. Chama chetu kinapaswa kuwa chama cha kuunganisha watu, sio kugawanya watu. Kila mtu ana moyo wake. Ukimsema mtu mwingine ana moyo, hana moyo mgumu kila kama mie. Mwingine ukimsema vibaya ataondoka Chadema kwa sababu anataka faraja ya Chadema. CCM inamtesa na Chadema imtese, mtu atakaa Chadema huyo?
Hawezi.
Chadema inapaswa kuwa sehemu ya faraja ya watu. Watu wamejitwisha mamlaka na umungu ambao sio watu.
Amina.
Sisi sio Mungu, sisi ni binadamu. Inapaswa tuvumiliane, tuheshimiane, pale ambako tumekosea tusahihishane. Sisi sio malaika, ni binadamu sisi.
Amina.
Amina.
Kuna mtu anahisi ukiwa Chadema wewe ni malaika huwezi kukosea. Sisi ni binadamu tunakosea. Mtu akikosea mfuate, mwelekeze hapo umekosea, tusonge mbele, sawa sawa.
Amina.
Hatupo kutweza utu wa mwanadamu ndani ya Chadema. Tunataka Chadema iwe kimbilio la watu, sawa sawa.
Ndio.
Mimi mheshimiwa viongozi wa wilaya na jimbo, unapotokea tatizo hakikisheni mara moja limetatulika. Kama mtu hapo hayupo tayari kutatua tatizo, atupishe aende zake. Kuna baraza la wazee kisiwa cha hekima na busara, wapelekeni baraza la wazee wawasuluhishe. Wazee wakisema huyu ameshindikana ndani ya chama, tutaenda ngazi ya juu ya wilaya. Wilaya ikisema ameshindikana, tutaagana naye aende akatafute maisha mengine huko anakoenda. Sawa sawa. Hatupo tayari kuwa na mtu atakayeibomoa Chadema kwa sasa. Tunataka mtu atakayeunganisha nini? Chadema. Na sisi vijana hatuna muda wa kubembelezana. Kama huwezi kukaa Chadema, unaweza ukaenda. Chadema ni sehemu salama, ni chama cha kuwapigania Watanzania wote. Wewe fikiria, mtu akitekwa huko wanaikimbilia Chadema wasamehe, hakuna mtu anayesema. Mtu akiwa kituo cha polisi amekaa muda mrefu wanaikimbilia Chadema tuseme. Wafanyabiashara wanaikimbilia Chadema tuseme. Wakulima wanaikimbilia Chadema tuseme. Wamasai wa Ngorongoro wanataka Chadema tulisemee. Thamani aliyotupatia Mungu hii, unataka nani ailinde? Tutailinda wenyewe watu wa Chadema.
Amina.
Hakuna mtu mwingine wa kuilinda. Sawa sawa. Hilo limesema wazi kabisa. Viongozi, tafuteni namna ya kulitatua hili. Likishindikana mlimalize, iwe kihalali au sio kihalali, kwa sababu hamwezi mkabembelezana miaka mitatu na mtu ambaye hawezi kuelewa. Sawa sawa. Kama mtu hataki kutuelewa, raha yangu mimi ni kufika sehemu kukuta watu kama nyinyi, ndio raha ya kiongozi. Kwa mfano nyie mkiwa mmezila ndani ya hiki Chadema, mkiwa mmeondoka, ningewakuta? Mimi nataka nije nikutane na watu wawili hapa. Mimi nataka nije nikutane na wanachama wa Chadema wengi wenye mioyo safi ambao wanakwenda kushinda serikali za vijiji na mitaa na mitongoji. Sawa sawa. Viongozi, ajenda yenu ni moja. Ajenda yenu ni moja, kuhakikisha tunakwenda kushinda mitaa yote ya Mbeya. Sio muda wa kupiga majungu Mbeya sasa hivi.
Kama uchaguzi wa kata, vijiji na vitongoji wa ndani ya chama mpaka kanda ya Nyasa umeshaisha. Kama kuna mtu akulizika na uchaguzi ndio umeshaisha. Sawa sawa? Kazi iliyobaki ni kuhakikisha tunakwenda kushinda mitaa, vijiji na vitongoji. Ndio kazi peke yake. Hatuna kazi ya kutukanana kwenye magrupu ya WhatsApp. Huo muda hatuna. Sawa sawa? CCM wanajipanga. Nyie mmekaa kwenye magrupu ya WhatsApp tangu asubuhi mpaka jioni, mnadharauliana. Mnashinda wapi? Sasa hivi kila sehemu heshima ya mwanachadema wa kanda hii ya Nyasa, Mbeya mjini, hapa Nsalaga, kuhakikisha kila sehemu kuna wagombea wenye viti na wajumbe wake. Ndiyo kazi ya mwanachadema kwa sasa. Hatuna kazi nyingine. Sawa sawa? Hiyo kazi tutaifanya asubuhi, mchana na jioni. Kama kuna mtu ana majukumu mengine atupishe.
Atupishe kabisa.
Hilo nimesema wazi kabisa. Kwa hiyo wazee wangu, baraza la wazee, hili haliwezi likaishia hewani. Tafuteni namna, lipatieni muda. Kama mnalipatia wiki moja, lipatieni wiki moja. Nendeni kila sehemu ambapo mnahisi mnaweza mkafanikisha jambo hili, mkaja mkasuluhishwa yakaishia hapo. Na nyie watu wa Chadema Family, kuwa Chadema Family sio lazima, sio haupo juu ya chama. Hiyo niweke clear kabisa. Mpo Chadema, mpo ndani ya Chadema Family ili kuunganisha upendo ndani ya chama, kuwavutia watu wote wajiunge ndani ya Chadema. Ukiwa Chadema Family haupo juu ya chama. Utafata katiba ya Chadema kwa sababu umekuwa Chadema Family kwa sababu upo ndani ya Chadema. Sawa sawa? Pendaneni, shirikianeni bila kubaguana ndani ya Chadema Family. Mimi nimefanya vikao maeneo mbalimbali. Kwa mara ya kwanza ninafanya kikao kwenye msingi, najisikia fahari. Sawa sawa? Yaani mimi naona fahari kukuta msingi wa Chadema ila kuna mtu hautaki. Mimi nashangaa. Yaani mimi nikija hapa nikute msingi huu, nikute hata misingi 30, sitauliza kwani nyinyi ni wana CCM? Mtu napaswa ni furahi, kwani mimi yaani naweza kuchukia, niweze kusema ni kwa nini mna misingi mingi punguzeni? Je, imekiharibu chama? Imekibomoa chama? Huu ndio ushindi wenyewe huu. Yaani unapaswa nifurahie kwa sababu huu ndio ushindi wa Chadema. Tuwe na misingi hata 200 hapo, utaikataa mzee? Sasa unakataje? Sasa naambiwa hapo eti umevunjika huko, umevunjika.
Bado anaendelea.
Ah, hapana.
Anaendelea.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Haiwezi kuwa sawa. Hiyo naenda Rungwe, nimeenda Mbarali, nimeenda Mbalizi. Sawa sawa? Mbeya mjini nipo nazungukia kata za Mbeya mjini. Lengo letu tarehe 12 pale Lwandazovwe pawe hakuna sehemu ya kukanyaga. Sawa sawa? Yaani tunataka tuifunge Lwandazovwe nchi nzima, macho na masikio yawe wapi? Mbeya. Nguvu tunazo, utayari tunao na chama tunacho kiko imara.
Amina.
Tunataka tukawaambie watawala, hii ndiyo Chadema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa sawa? Na pale hatuendi kuimba mapambio pale. Tunawaambia viongozi ambao tunawaalika, tunataka waje watuharibu akili na mioyo yetu. Tukitoka pale miili isihisi maumivu tena, twende tukaisaidie nchi. Sawa sawa? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja vijiji na vitongoji utaishia Mbeya. Sawa sawa?
Amina.
Yaani mtu akituona Chadema tuko Mbeya Ruanda Zovwe, kwanza tumefunga uwanja wote. Watu wote wamevaa nguo nyekundu, wamependeza. Sawa sawa? Na t-shirt kama ambavyo mnaona nimevaa hii hapa, kuna t-shirt hii hapa paswa kufikiwa na viongozi wa kitaifa. Sawa sawa? Hatutasubiri mtu yoyote awe tayari sisi tufike Nsalaga. Wanachama wakiwa tayari, viongozi hawapo tayari, tutafika kwa wanachama walio tayari. Sawa sawa? Hatuna muda wa kumsubiri mtu awe tayari kutekeleza majukumu ya chama. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Viongozi wakilala, wanachama wataongoza mapambano. Sawa sawa? Lengo letu liwe moja, kwenda kushinda uchaguzi wa vijiji, uchaguzi wa vitongoji na uchaguzi wa mitaa. Sasa hivi tukikutana kwenye kikao hiki, heshima ya kiongozi na busara ya kiongozi wa kata na mitaa. Je, kwenye kata hii kila mtaa una wagombea wenye viti? Kwenye kata hii kila mtaa una wajumbe?